Na hili niliweke wazi, hatutamvumilia mtu yoyote mwenye kusudio, mwenye kufikiri, mwenye kutaka, mwenye kudhania kuivuruga jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime kwa kutengeneza magenge kwa utashi wake binafsi. Na badala yake niombe tushirikiane pamoja, tuhimizane pamoja, tushikamane pamoja, tuwe wamoja kuijenga jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime. Hakuna asiyejua na hakuna mwenye macho ambaye haoni kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye taifa hili. Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais, tutaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais, tutaendelea kutenda yaliyo mema yanayomhusu Mheshimiwa Rais. Dumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Thomas Suleiman almaarufu kama Panju, ndiye katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Tarime. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kunijalia afya na uhai hadi leo kuweza kufika hapa na kukutana nanyi waandishi wa habari. Lakini pia nishukuru wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na imani yao kubwa wanayoendelea kuionyesha juu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kinachoweza kuwavusha na kuendelea kuweka imani kwao na kuendelea kupiga kura nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi na kuendelea kumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wote tunafahamu tulikuwa kwenye kinyang'anyiro kigumu, tulipitia kwenye wakati mgumu wa kutafuta dola katika serikali za mitaa, lakini wananchi waliendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na hivyo kuamini serikali inayoongozwa na Rais Samia kwa kukipigia Chama cha Mapinduzi na kukipa ushindi mkubwa kama wote tunavyoshuhudia. Lakini pia niendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na niendelee kuwaasa wananchi waendelee kuamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama pekee kinachoweza kutatua kero na shida za wananchi pale ambapo kinapopata fursa ya kufikiwa kwa haraka. Ndugu zangu, leo na mambo mawili nitaka kuzungumza. Jambo la kwanza napenda kutoa shukrani kwa chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini, kuniteua mimi na kuwa katibu wa hamasa na chipukizi wilaya hii. Lakini pia niendelee kuamini Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime kwa sababu jumuiya hii haikuwa rahisi, watu walikuwa wengi na kila mmoja alikuwa na sifa za kuweza kuwa katibu hamasa. Lakini iliwapendeza wao kamati ya utekelezaji kumuona Panju anastahili, anafaa, wakaniteua na baraza likanipitisha. Hivyo basi itoshe tu kusema kwamba tutafanya kazi, tutashirikiana na tutakuwa pamoja, sitaangusha jumuiya yangu. Jambo la pili ambalo nimekusudia kuzungumza nanyi kupitia chombo hiki cha habari ni kuhusiana na ziara au kikao kazi tulikuwa tumekipanga tukae Nyamwaga ukumbi wa JK kwa kuhusisha makatibu hamasa na wenye viti wa chipukizi wote kata 35 wilaya Tarime, ambao kikao hicho kilikuwa kifanyike tarehe 21 mwezi wa 12 2024. Hivyo kwa mabadiliko ya ratiba kikao hicho hakitafanyika tarehe hiyo kulingana na mambo kuwa mengi na hali ilivyotubana. Kwa hiyo tumeona tukubaliane kubadilisha ratiba ya tarehe na badala yake tutatangazieni tarehe rasmi itakayofanyika kikao hicho pale Nyamwaga. Hivyo tunaomba radhi kwa usumbufu wote utakaojitokeza kwa mabadiliko haya ya tarehe, lakini lengo tunahitaji tufanikishe kwa ufanisi. Kwa tunaomba radhi kwa usumbufu utakaojitokeza, tutawatangazieni tarehe rasmi ambayo tutakutana Nyamwaga. Jambo la tatu na la mwisho ni kuhusiana na mwenendo wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Tarime. Mimi kama katibu hamasa wa wilaya hii, mwenendo wa jumuiya yangu bado haujaniridhisha kama nilivyokuwa nikikusudia. Nasema hivyo kwa maana gani? Nitoe rai kwanza kwa wajumbe wa baraza. Wajumbe wa baraza ni waombe, jumuiya yetu imekuwa haina nidhamu, cha kwanza. Lakini cha pili, jumuiya yetu imekuwa haina mshikamano. Mimi kama katibu hamasa wa wilaya Tarime natoa angalizo kwa vitu viwili. Jambo la kwanza, natoa angalizo kwa jumuiya kuwa na nidhamu.
Lakini jambo la pili, natoa angalizo kwa jumuiya kuwa na mshikamano. Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya Tarime ni moja. Hatuna jumuiya mbili ndani ya taasisi moja. Hatuna magenge mawili ndani ya jumuiya moja. Kuna magenge mawili ndani ya jumuiya moja. Ombi langu, yale magenge yote yanayofikiri yana nia njema na thabiti kufanya kazi na jumuiya ya Umoja wa Vijana, niwaombe sasa, ni wakati wao, tukutane pamoja, tushirikiane, tupeane ushauri. Lengo tunahitaji kuunganisha jumuiya kama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyotaka Watanzania tuungane, tushikamane na tuwe kitu kimoja. Vivyo hivyo jumuiya hii pia tunahitaji tuungane, tushikamane na tuwe kitu kimoja. Kwa mtu yeyote anayefikiria kwamba yeye ni bora kuliko jumuiya, mimi ni mwase tu kwamba yeye sio bora kuliko jumuiya. Jumuiya ni kubwa kuliko mtu, chama ni kikubwa kuliko mtu. Kwa mtu yeyote anayefikiria kutaka kuivuruga jumuiya Umoja wa Vijana wilaya Tarime, ni muombe na nimtake arudi kwenye jumuiya kwa mabaya yote yaliyokuwa yametendeka nyuma kabla ya mimi kuwa katibu hamasa. Tukae chini, tuzungumze, tuyamalize. Lengo ni kupeleka jumuiya yetu mbele. Lakini kwa mtu anayefikiria kwamba yeye atafanya vitu tofauti na jumuiya hii ya Umoja wa Vijana, ni wazi kabisa kwamba atakuwa anakosea jumuiya, ni wazi kabisa atakuwa anakosea chama chake. Kwa mtu yote mwenye moyo wa kukipenda Chama cha Mapinduzi, lazima aendane na misingi na kanuni ya Chama cha Mapinduzi inataka nini. Ndugu zangu, niwaombe wanajumuiya, niwaombe wana CCM wenzangu, niwaombe vijana wenzangu wote wenye nia nzuri na wenye uthubutu wa kujaribu katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Tushikamane kwa yale mabaya yote. Mimi kama katibu hamasa, milango yangu iko wazi muda wote. Njoo tushauriane, tushirikiane kwa yale ambayo yatakuwa ni mabaya ambayo umetendewa kwenye jumuiya, tutayakemea, tutayasemea. Kwa yale yaliyo mema yaliyotendewa kwenye jumuiya, tutaendelea kuyaboresha zaidi. Sifikirii wala sidhani kama kuna mtu yeyote atakuwa ana kigenge chake nje ya jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Tarime. Mimi kama katibu hamasa na wahitaji mrudi wote kwenye jumuiya, tufanye kazi ya jumuiya, tufanye kazi ya kushindisha Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyoshirikiana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vivyo hivyo tutakavyoenda kushirikiana kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 kutafuta madiwani, wabunge na uchaguzi wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ashinde kwa kishindo, Mama Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo. Ajue vijana ndio injini ya Chama cha Mapinduzi. Vijana tukifaragana, vijana tukitengana, hii chama chetu hakiwezi kusonga bila vijana. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, kwa yeyote yule mwenye kinyongo na jumuiya, kwa yeyote yule ambaye jumuiya ilimkosea kwa namna moja au nyingine, kwa niaba ya jumuiya naomba niwatake radhi, niwaombe msamaha, njooni tushikamane, tujenge chama chetu. Chama kitajengwa na wanachama na sisi ndio wanachama. Karibuni tujenge chama chetu kwa umoja na upendo na mshikamano. Mwisho, niombe jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Tarime, nikiombe chama changu, Chama cha Mapinduzi cha CCM, kikipe jumuiya ushirikiano, kikipe jumuiya umoja, kikipe jumuiya upendo, kwa sababu wao ndo walezi wa jumuiya hii ya Umoja wa Vijana. Kwa mantiki hiyo, tutawasikiliza, tutawaheshimu. Kwa yale mema mtakaotuita kuweza kutushauri sisi kama jumuiya, tuko tayari kuyapokea, kwa sababu nyinyi ndio walezi wetu wa jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Tuko pamoja, naomba tufanye kazi na kazi iendelee kwa kuendelea kumuunga Mheshimiwa Rais, kazi anayoifanya kwa fujo na kazi anayoifanya kwa nguvu kuhakikisha analetea Watanzania maendeleo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. CCM hoye!